مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وتركها على المحجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك. اللهم صل وسلم على هذا النبي الكريم وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، أحبتي في الله، ndugu zangu katika iman, baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani mtume wetu Muhammadin alayhi salatu wassalam, tunamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa uwezo wake na taufiki yake Allah subhanahu wa ta'ala tumeweza kufunga mwezi mtukufu wa Ramadhan, kumi la kwanza tukamaliza na kumi la pili tukakamilisha, na sasa tuko katika kumi la mwisho. Hii ni neema ya Allah subhanahu wa ta'ala kwetu sisi, neema kubwa kabisa ndugu zangu Islam. Baada ya ni'mati al-Islam wal iman ni kule Muislamu kupata taufiki Allah subhanahu wa ta'ala ya kufanya ibada ukiwa mzima na afya, mpaka tumefikia kumi la mwisho, tukiendelea na somo yetu ya mwezi mtukufu wa Ramadhan, tukiwa tunamalizia siku za mwezi zinakwisha, Ramadhani inamalizika. Lakini ndugu yangu Muislam, je, unajua zile siku muhimu katika maisha yako, siku bora zaidi katika maisha yako yote? Je, ni siku gani hizo? Je, unajua zile siku bora kabisa katika maisha yako? Afdalu ayami hayatika, yale masiku bora zaidi katika maisha yako, masiku mazuri kabisa katika maisha yako kushinda masiku mengine. Ni wachache katika sisi ambao wanaofahamu masiku kama haya. Utaona Waislamu wanaishi katika ghafla, wameghafilika na yale masiku bora zaidi katika maisha yao, yale masiku ambayo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alitufundisha kutuonyesha kwamba haya ndiyo masiku muhimu ndugu yangu Muislamu katika maisha yako. Hakuna masiku mengine ambayo ni bora zaidi au ni siku nzuri zaidi katika maisha yako Muislamu. Masiku haya ni haya ambayo kwamba sisi tunaishi nayo, kumi la mwisho, masiku ya kumi la mwisho, al-ashrul awakhir. Masiku haya kumi ya mwisho ni masiku ambayo hayana mfano na masiku mengine katika maisha yetu. Tukimwangalia mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam namna alivyokuwa akiishi katika masiku haya katika kumi la mwisho, yalikuwa maisha yake ni tofauti na hali yake ni nyingine ukilinganisha na kumi la kwanza na kumi la pili. Utamwona kwamba anaishi hali nyingine mpya. Katika hali kama hii ni sisi Waislamu kusoma kwake, kuona kwamba hali anayoishi Mtume wa sallam katika makumi haya au kumi la mwisho ni kuonyesha kwamba kumi la mwisho lina umuhimu mkubwa kabisa katika maisha yako. Al-ashru al-awakhir. Kwa nini kumi la mwisho liwe ni masiku yake ni masiku bora zaidi kushinda masiku mengine katika maisha yako? Kwa sababu katika kumi la mwisho kuna usiku muhimu kabisa, Usiku mmoja peke yake ambao usiku huo ndiyo maisha yako yote utakaoishi hapa duniani. Leo utapata usiku huo mmoja kabisa, basi wewe umefaulu maisha yako yote hapa duniani na kesho akhira mbele Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sasa tunaona uzito na umuhimu wa masiku haya ambayo sisi tunaishi, tuko ndani yake sasa, tunaishi masiku ya kumi la mwisho ambapo Waislamu wengi utaona wameghafilika. Masiku haya ya kumi la mwisho wanashughulishwa na mambo mengine, mambo ya kwenda masokoni, kwenda madukani, kwenda mashopping, kutafuta nguo zaidi. Wameshughulishwa na mambo mengi sana ya kilimwengu. Wengine wanaona kwamba Ramadhani imekwisha, Ramadhani ishakwisha basi. Utaona wale ambao walikuwa kiswali msikitini sasa hawaswali tena, wanaanza kukimbia misikiti kumi la mwisho. Utaona wale ambao walikuwa kisali safu ya kwanza wakifanya bidii, sasa wanachelewa, hawaswali tena safu ya kwanza. Wale ambao walikuwa kiswali tarawih kuanzia mwanzo mpaka mwisho, utaona kumi la mwisho wanaanza kurudi nyuma, wanaswali pengine raka mbili, huyo ashatoka, mwingine raka nne, huyo ametoka, mwingine raka sita, huyo amekimbia. Sasa hawa kwa hakika, ndugu zangu Waislamu, bado hawajafahamu umuhimu wa masiku haya, umuhimu wa masiku haya kama vile alivyofahamu mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, bado hawajafahamu. Ingekuwa wanafahamu basi wangekaa kwenye michezo michezo, hawangekuwa katika ghafla kukafilika na masiku haya na ubora wake na uzuri wake na faida kubwa ambayo kwamba inapatikana katika masiku haya. Tuje tumwangalie mtume wetu Muhammad sallam, yeye alikuwa hali yake ilikuwa ni hali gani katika masiku haya ya kumi la mwisho na mwezi mtukufu wa Ramadhan. Tukija kwa Aisha radhiallahu anha, tumuulize Aisha mke wake Mtume Muhammad sallam atuelezee, hebu atuelezee ile hali ya Mtume Muhammad sallam katika kumi la mwisho ilikuwa ni hali gani? Atuelezee ile timetable yake ya kumi la mwisho. Je, ni ile timetable ya kumi la kwanza au kumi la pili? Au timetable yake ya kumi la mwisho ni tofauti na kumi la kwanza na kumi la pili? Aisha radhiallahu anha atupatia picha kamili kabisa ya maisha ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika kumi la mwisho. Atuambia katika hadithi sahih, asema Aisha radhiallahu anha, kana an-nabiy sallallahu alayhi wasallam idha dakhala al-ashru al-awakhir ahya layla, ahya layla wa ayqadha ahla wa jadda wa shadda al-mizara. Aisha atuelezea hali ya Mtume Muhammad sallam katika kumi la mwisho, masiku haya ya kumi la mwisho. Asema Aisha radhiallahu anha, alikuwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama akifikiwa na kumi la mwisho, maana akiingiliwa na kumi la mwisho, alikuwa akifanya mambo manne muhimu. Mambo manne muhimu kabisa, atakana kila Muislamu ajue mambo haya manne. Haya mambo manne atakana uweke katika timetable yako ya kumi la mwisho. Alikuwa akifanya mambo manne ambayo mambo haya manne hafanyi katika kumi la kwanza na kumi la pili. Haya ni hasa katika kumi la mwisho, kuonyesha umuhimu wa masiku haya ya kumi la mwisho. Jambo la kwanza, asema Aisha radhiallahu anha, alikuwa Mtume Muhammad sallam ahya lailahu, kumi la mwisho alikuwa akikesha usiku mzima. Ahya laila, akikesha usiku mzima, anafanya ibada, hakuna kulala tena. Anajua kwamba yuko katika masiku muhimu kabisa katika maisha yake. Yakipita masiku haya ndio kwisha, hakuna tena masiku haya mpaka baada ya miezi 11 mingine, na hujui katika miezi 11 mingine utaishi au utakuwa umeondoka duniani. Sasa ilikuwa ahya lailahu, Mtume Muhammad sallam anakesha usiku mzima, Anakesha usiku kucha, yeye anafanya ibada, anakuwa karibu na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kazi hii anaifanya katika kumi la mwisho. Tukiangalia maisha yake katika kumi la kwanza na kumi la pili, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa akiamka kumi la kwanza usiku, kisha akilala akipumzika. Vile vile kumi la pili akiamka, akisimama kuswali, akilala. Lakini kumi la mwisho linapoingia, ahya lailahu, alikuwa akikesha usiku mzima, hakuna kulala tena. Usingizi unaambiwa maasalama, kaa kando, wacha tufanye ibada, tukae mbele Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hivi ndivyo alivyokuwa Mtume Muhammad sallam akifanya jambo hili la kwanza. Usiku wake wote ni usiku wa ibada, sio usiku wa kukaa kwenye mbele ya TV au usiku wa kuangalia mipira au kucheza michezo ya keram na karata au kukimbia mbio katika kwenda madukani na kwenda mashopping. Ulikuwa ni usiku hasa ambao kwamba ni ahya laila, akikesha usiku mzima Mtume Muhammad sallam kuanzia tarehe 21 mpaka mwezi uonekane. Ikiwa ni 29 yuko ndani amekaa, na kila usiku akifika na kuwa ni yule ambaye kwamba yuko macho anafanya ibada, au mwezi ukamilike ndio amalize kufanya ibada kama hii. Jambo la pili ambalo akifanya katika kumi la mwisho, ili tuone umuhimu wa kumi la mwisho, masiku haya ambayo kwamba sisi yanapita tu bila kujua. Jambo la pili alikuwa akifanya Mtume Muhammad sallam kumi la mwisho, aiqadha ahla, alikuwa akiwaamsha wake zake, akiwaamsha watu wake nyumbani, ili na wao wafanye ibada, ili na wao washirikiane na yeye katika kufanya ibada, kumwabudu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ilikuwa si yeye tu peke yake kwamba anafanya yeye peke yake, anafanya ibada, anakesha usiku kucha, bali alikuwa akiwaamsha na wake zake wote wafanye ibada. Angalia ndugu zangu Waislamu, namna alivyokuwa akifahamu Mtume Muhammad sallam masiku haya, umuhimu wa masiku haya, umuhimu wake katika maisha yake. Alikuwa akiwashirikisha pia wake zake, washare pamoja katika ibada, wafanye pamoja ibada. Na haya alikuwa akifanyika katika kumi la mwisho peke yake, sio kumi la kwanza au kumi la pili. Kumi la kwanza na la pili, Mtume alikuwa akiamka saa nyingine akiswali akipumzika, wake zake wakiamka wakipumzika. Lakini kumi la mwisho tunaambiwa na Aisha radhiallahu anha kwamba hali yake Mtume sallallahu alayhi wasallam ilikuwa ikibadilika kabisa, ni hali nyingine. Ile timetable yake ya Ramadhani inabadilika katika kumi la mwisho. Aiqadha ahla, alikuwa akiamsha wake zake wote wafanye ibada. Jambo la tatu katika kumi la mwisho ambalo akifanya Mtume sallam, atuambia Aisha radhiallahu anha, wajadda, alikuwa wajadda, akifanya bidii zaidi, akizidisha katika ibada, kinyume na kumi la kwanza na kumi la pili. Kumi la mwisho alikuwa akifanya bidii, ijtihad fil ibada, akizidisha zile bidii, akizidisha ibada kwa wingi. Sasa Muislamu atakana amjue Mtume Muhammad sallam, ajue maisha yake katika kumi la mwisho, amjue Mtume sallam umuhimu wa masiku haya alikuwa akifanya nini katika maisha yake. Isije kwamba ni siku tuzitapita haraka haraka kama vile tunavyoona sisi. Ilikuwa 21, leo ni 24, kesho 25, 26, 7, 30 kwisha. Hujui Muislamu wewe umebadilika kiasi gani. Yale masiku 10, kumi la kwanza na kumi la pili, yale yalikuwa ni kama maandalizi, unajiandaa kwa ajili ya kumi la mwisho. Ndio tunamuona Mtume Muhammad sallam kumi la mwisho alikuwa hakuna kazi nyingine, kazi zake zote ni ibada. Wajadda, jambo la tatu alikuwa akifanya bidii zaidi, akizidisha ibadat. Ikiwa ndugu yangu Muislam, katika kumi la kwanza na kumi la pili ulikuwa pengine ukisoma kwa siku juzu moja, Unasoma Qur'ani juzu moja. Basi kumi la mwisho yatakana timetable yako iwe ni nyingine, sio tena ni ile ile juzu moja. Uzidishe katika kusoma Qur'an juzu 2, juzu 3, juzu 4 kwa siku, juzu 5 kwa siku. Hii ndio kuonyesha tofauti ya kumi la kwanza na kumi la pili na kumi la mwisho. Lakini ikiwa wewe kumi la kwanza juzu moja kwa siku, kumi la pili juzu moja kwa siku, kumi la mwisho juzu moja kwa siku, bado hujaona umuhimu wa masiku haya. Kwa hakika bado wewe hujaona ile tofauti ya masiku haya, bado hujaona katika maisha yako. Lakini Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika kutufundisha sisi alikuwa akizidisha ibada katika kumi la mwisho, wajadda, ibada ya ziada akifanya katika kumi la mwisho. Jambo la nne atuambia Aisha radhiallahu anha, alikuwa hali yake Mtume sallam katika kumi la mwisho shadda al-mizara, shadda al-mizara, alikuwa akijiepusha kabisa na wake zake. Alikuwa hakuna starehe, hakuna tendo la ndoa, hakuna kukutana na wake zake kimwili, alikuwa akikaa kando kabisa. Yote haya anafanya ili aweze kupata nafasi nyingi na wakati mwingi akae awe karibu na Allah subhanahu wa ta'ala. Haya ndio anafanya Mtume Muhammad sallam. Yote haya anafanya ili aweze kupata ule usiku muhimu katika maisha yake, usiku wa cheo, Lailatul Qadr, usiku ambao kwamba hauna mfano katika masiku ya mwaka mzima, bali hauna mfano katika maisha yako yote. Usiku huu mmoja peke yake, Lailatul Qadr. Wama adraka ma Lailatul Qadr, Lailatul Qadri khairun min alfi shahr. Usiku ambao kwamba faida yake ni kubwa kabisa. Usiku moja tu peke yake, ukifanya ibada usiku mmoja, ibada ile ni bora kushinda siku 1000, miezi 1000. Ibada ya usiku mmoja peke yake, thawabu zake na malipo yake mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni bora kushinda ibada ya miezi 1000. Ambapo miezi 1000 alulama watuambia ni kiasi ya miaka 83 na miezi, miaka 83 kwa ibada ya usiku moja peke yake. Mwenyezi Mungu anakulipa thawabu na malipo kushinda ibada ya miaka 83, ambapo miaka 83 ni maisha yetu yote, ndugu zangu Waislamu, ni maisha yetu. Mtu kuishi maisha yake hapa duniani akiishi sana miaka 70 asema alhamdulillah, akifikisha 80 basi huyo amebahatika. Lakini Allah subhanahu wa ta'ala kwa usiku moja tu peke yake anakulipa thawabu na malipo makubwa kabisa, malipo ya maisha yako yote utakaishi hapa duniani. Ni fursa kubwa ndugu zangu Waislamu, ni fursa. Alulama watuambia ni fursatu umrik, ni nafasi kubwa ya maisha yako yote wewe Muislamu ukafanya bidii katika masiku haya ya kumi la mwisho, kama vile alivyokuwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anavyotuelezea Aisha radhiallahu anha, ile bidii alikuwa akifanya, lengo lake kubwa kabisa ili apate huo usiku wa cheo, usiku ambao yule atakayepata basi kwa hakika huyo amefaulu, amefaulu maisha yake hapa duniani na kesho akhira. Na yule atakayekosa usiku huo, usiku wa cheo, basi huyo amepata hasara kubwa kabisa mbele Allah subhanahu wa ta'ala, hasara hapa duniani na hasara kesho mbele Allah subhanahu wa ta'ala. Asema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuelezea usiku huo, asema man hurima khairuha faqad hurima alkhairu kullu, yule atakayekoseshwa khairi ya usiku huo, usiku wa cheo, akose ile faida yake na thawabu zake, basi faqad hurima alkhairu kullu, huyu amekosa khairi zote katika maisha yake. Manake amekosa khairi kubwa kabisa mbele Allah subhanahu wa ta'ala, ambayo ni faida yake hapa duniani na faida yake mbele Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa angalia ndugu yangu Muislamu, wewe mpaka sasa umefikiwa, tunakwenda katika tarehe 25 mwezi mtukufu wa Ramadhani. Je, mpaka sasa unaona kwamba maisha yako na hali yako katika kumi la mwisho Ni ile ile tu ya kawaida kutoka mwanzo wa Ramadhani mpaka kufika sahihi, kumi la kwanza, kumi la pili, kumi la mwisho, ni hivyo hivyo tu, hakuna mabadiliko yote, hakuna ziada katika ibada. Mwangalie Mtume Muhammad sallam namna alivyokuwa akizidisha katika ibada kumi la mwisho. Je, wewe umebadilisha timetable yako, ile barnamiji yako kila siku ya mwezi mtukufu wa Ramadhan? Je, kuna ziada katika kumi la mwisho? Kama ulikuwa soma Qur'ani juzu moja, je, kumi la mwisho unasoma juzu ngapi kwa kila siku? Kama ulikuwa unaswali swala ya faradhi kwa jamaa, je, unasali safu ya kwanza kumi la mwisho unafanya bidii kuwahi takbiratul ihram? Kiwa ulikuwa unasimama usiku, je, unazidisha kusimama usiku, kuswali swala za usiku baada ya tarawih usali tena uendelee na ibada? Je, unakaa kuleta istighfar, kuleta tasbih, kufanya dhikr? Hii ndiyo jadwal kamili ambayo kwamba yatakana Muislamu